Yeah, asante sana Raul, asante sana Panga Panga na niwakaribishe jamani, asanteni kwa muda wenu. Hello Mr. Right, Season 4 ndo hii hapa iko mbele yetu. Lakini kwanza naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi endelee.
Asante sana. Sasa bila kupoteza wakati, mnafahamu kabisa kwamba tulikuwa na season 1, 2, 3. Season 4 imesubiriwa kwa hamu kwelikweli. Yaani mimi kwenye dimu yangu nikiangalia, yani zilikuwa zimejaa sana garabii lini, ukiangalia WhatsApp simu nyingi, alafu lika lote, wakubwa, watoto, vijana, wengi wanakuwa wanaulizia Mr. Right. So season 4 imekuja na imekuja kwa namna ya kipekee sana. Bila kupoteza muda niwakumbushe tu, season 1 tulikuwa na kauli mbiu ikisema saa itakuwaje, si ndio? Eh? Tukaja season 2 tukasema je, uko tayari?
Je, upo tayari?
Tukaona watu wako tayari. Imefika season 3 tukamwambiaje?
Kazi ni kwako.
Kazi kwako. Sasa imefika season 4, mabibi na mabwana, naomba niwajuze kwamba season 4 tunasema zamu yako. Yes, zamu yako wewe, na ndio maana leo kwa mara ya kwanza kabisa tutakuwa na audition. Yes, kwa sababu watu wamekuwa na experience tokea season 1 mpaka hii season 4, kwa kutoka kuna audition na tunawasubiri hapa. Baada ya hii press tutakuwa na audition, kuna watu wengi wamejitokeza, tutakwenda kuangalia ni kina nani na jinsi gani audition inakwenda, na mwisho siku wapande pale kwenye stage tuweze kuona nani ambaye anakwenda kupata baby as far as Mr. Right is concerned, si ndio? Lakini kama alivyozungumza Rahul pale mwanzo, kuna binti ambaye nilikuwa nimemshika hivi, nywele zake zilikuwa zinaonekana, rangi yake kwa mbali ilikuwa inaonekana. Huyu kimsingi atakuwa ni co-host wangu. Yeah. Nimesimama mimi hapa, yeye atakuwa anasimama pale pembeni yangu. Sawa sawa, eh? So huyu ni nani? Ladies and gentlemen, naomba niwatambulishe kwenu my lovely co-host, yule girl, Ammygyal. Huyu hapa, naomba tumpigie makofi tafadhali. Mnafahamu uwezo wake Ammygyal, mnafahamu jinsi ambavyo anaonekana vizuri kwenye kamera, lakini pia mnafahamu vile ambavyo sauti yake ilivyo na mtetemesho fulani hivi. Pamoja na hayo mengine mengi mazuri yanakuja kwa sababu kuna surprise za kutosha sana. Mnafahamu kabisa pia Mwijaku alikuwepo season iliyopita, lakini season iliyopita alikuwepo kama on and off, lakini season hii tuko naye. Sawa, mnafahamu Mwijaku yeye mara nyingi ni mtu ambaye anawasemea semea sana watu. Sasa tumeona kwamba wale watu ambao anakuwa anawapigia kelele, anawasifia wakati mwingine uchawa uchawa mwingi, tukasema njoo tukupe maisha kijana. So Mwijaku, tunafurahi kwamba Mwijaku naye ameingia.
Wewe Garabii, upo kwenye press.
Eh?
Lazima kuwe na ngoja, upo kwenye press kuwa na heshima.
Eh. Nini? Tulia.
Upo kwenye press kuwa na heshima.
Lakini
Umemtambulisha vizuri Garabii. Heshimu taaluma yangu.
ni ukweli, ni ukweli.
Heshima taaluma. Wewe una ukweli kitu gani bwana wewe? Mchezea vipaza sauti kupiga piga kelele tu, wewe una ukweli gani?
Kaa pale basi.
Fuata, sio huwezi kuna wewe ni nani unaniambia mimi nikae? Wewe ni nani?
Kaa pale.
Wewe ni nani unaniambia mimi nikae?
Jamani, lakini mnafahamu, sikiliza.
Mimi nakuheshimu, umesikia? Mimi nakuheshimu, fuata utaratibu. Hapa kuna mabosi, huyu kawekeza pesa yake nyingi. Umeshapata? St Bongo imewekeza hela nyingi. Unapomtambulisha mtu mtambulishe kwa heshima. Mimi nakuzidi kila kitu wewe. Nakuzidi maisha, na mke mzuri, na kila kitu nakuzidi.
Are you sure? Are you sure?
Wewe una kitu gani? Wewe una kitu gani? Unaongeaje? Wewe una kitu gani? Wewe una kitu gani cha kuzidi mimi? Nyama hizi.
Jamani, jamani.
Tuheshimiane Garabii. Niheshimu, wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Niheshimu.
Mwijaku, kakae pale basi, kakae pale.
Wewe tulia. Wewe afande tulia. Wewe unaambiaje mimi nasema eti mimi ni chawa, usinisababishe mimi msomi. Niheshimu na kuheshimu Garabii.
Hivi, jamani.
Sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Niheshimu, mimi ni mkubwa wako. Hunipati kwa chochote.
Oya, sikiliza. Mwisho siku ni kwamba Mwijaku tutakuwa naye.
Sio toka, sio Mwijaku. Kaka.
Na kikweli Mwijaku tumempa maisha.
Vipi bwana unataka kunivunjia heshima kiulele kiujinga ujinga?
Tumempa maisha.
Wewe ukunipa maisha, amenipa maisha Star Time na ST Bongo.
Hujalipwa.
Ndio amenipa maisha. Wewe mwenyewe umekula kibarua kama chako. Wewe unitaje na wewe. Wewe unalipwa 2500 unapiga kelele. Mimi nalipwa na matajiri na nyingi. Tuheshimiane Garabii.
Mtoto mdogo sana Mwijaku. Anyway, tutakuwa naye na mnavyomuona hapo Mwijaku.
Samani, mabosi 80 jamani, 80. Anavunjia heshima mimi na degree mbili ya mtoto mdogo anavunjia heshima.
Kaa hapo bwana.
Kisha kaenda Dubai mara moja tu apiga kelele. Wewe Dubai mara moja na ndaza mchango ya harusi.
Okay, sikiliza. Sasa imagine huyu jamaa nitakuwa naye kwenye stage. Sijui itakuwaje kikweli. Ni kitu ambacho I say, bro, itakuwaje? Nitafanya naye kazi ukweli?
Mtihani.
Anyway, lakini itafahamika tu, itafahamika na mtazamaji nafikiri utakuwa na wakati mzuri kuangalia season 4. Mwijaku yuko ndani ya nyumba. Itafahamika tu, lakini kwa sasa naomba nimpishe binti mrembo mwenye sauti yake adhimu kabisa, Ammygyal, you the girl, njoo zungumze na Watanzania ikiwa ni season 4 ya Mr. Right. Karibu sana.
Mambo vipi? Uko poa? Hello, Mr. Right. Yes. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii hapa nyingine ambayo nimepewa, lakini pia inaendelea kuonyesha ukubwa na ukuaji katika tasnia ambayo nimekuwepo. Kwa wanaonifahamu wananielewa nimetokea wapi mpaka hapa ambapo nimefika. So kikubwa ni kwamba ni uwezo unaendelea kujionyesha au kujidhihirisha na kuona pia nafasi nyingine za kuweza kufanya kazi. So nawashukuru sana Star Times kupitia STV Bongo kwa kuona talent, kwa kuona ukuaji na kuamua kuniamini kuja kwenye show nyingine tena ya Mr. Right. Na niwahakikishie tu kwamba kwa wale ma Mr. Right wote ambao wanatufuatilia right now, kwamba uhakika wa kupata wenzi wao katika msimu huu hapa ni wa kutosha kabisa. Mimi nikishirikiana na my brother Gara B kubwa, na kwa wasiojua ni kwamba Gara B hatujawahi kufanya kazi like kwenye show kama hivi, lakini ni watu ambao tumekutana mara kadhaa kwenye shughuli mbalimbali. Na kwa mtu ambaye hajui ni kwamba Gara B mimi ni mwalimu wangu kwenye upande wa UMC.
Yeah.
Yaani yeye ndo ambaye alinifundisha UMC, kuniamini kwenye harusi ambayo yeye amekula hela nitangulie nikaribishe wageni waalikwa, wazazi, ilikuwa sio kitu kidogo. So this time finally tuko pamoja kwenye show kubwa ya Mr.
Tuko pamoja.
Right msimu wa 4. So kikubwa ni kwamba kuna mabadiliko kama ambavyo Gara B amezungumza. Mimi nitakuwa co-host wake. Msimu uliopita alikuwa ni Neema Alois. So this time itakuwa ni Gara B pamoja na Ammygyal pamoja na crew nzima, Lulu Diva pamoja na Mwijaku.
Moja.
Mabadiliko mengine ambayo yatakuwepo kwenye msimu huu hapa wa 4 wa Mr. Right. Kwanza kabisa kwenye upande wa rangi, wote tunajua kwamba mwaka huu hapa ni kuna rangi ipi, si ndio? Kwa sababu kila mwaka kuna rangi ya mwaka, si ndio? Mwaka jana kwenye msimu wa Mr. Right season iliyopita ilikuwa ni gold kwenye ile stage ya Mr. Right. So this time katika msimu huu hapa wa 4 au season 4 ya Mr. Right tutakuwa na rangi ya mwaka, na rangi ya mwaka huu hapa ni Viva Magenta. So hii ndo rangi ambayo itakuwa inaonekana pale kwenye ile stage ya Mr.
Inaitwaje rangi?
Right. Tulia basi Gara B ni nini?
Inaitwaje? Viva Magenta.
Viva Magenta.
Oh. Okay.
Yes, so hiyo ndo rangi ya mwaka huu hapa na ndo rangi ambayo tutakuwa nayo katika season 4 ya Mr. Right. Pamoja na mabadiliko mengine mengi, kama unakumbuka kwa msimu uliopita wa Mr. Right kulikuwa hakuna kwenye ile stage pale kulikuwa hamna TV, lakini this time tuna TV ambazo zile zitakuwa zinaonyesha ile mnaita nini ile
Profile.
profile ya wale ma Mr. Right pamoja na wale mabinti 18 ambao wanakuwepo pale kwenye podium. So hayo ni mabadiliko machache tu ambayo tutayaona katika msimu huu hapa wa Mr. Right Season 4. Mimi nitakuwa sina mengi sana ya kuongea. Kwa watu ambao wananifuatilia kupitia shows ambazo nazifanya, actually sitakuwa na sababu ya kuelezea eti naenda kufanya kitu gani kwenye Mr. Right, kwa sababu tayari mnaelewa. So mtu mgeni mpya kusema kwamba like ndo anaingia kwenye industry, ni mtu ambaye tayari nipo kwenye industry. Kwa wanaonifahamu wanaelewa uwezo. Sio kitu kigeni kwenye show kama ile, kwa sababu tayari mimi pia ni MC, nakutana na watu huko na nini, si unanielewa vizuri. So nina experience ya kutosha. Niwahakikishie tu kwamba ma Mr. Right na wale mabinti wote ambao wako single especially, nadhani na mimi pia naweza nikampata Mr. Right pale.
Hilo ni swali pia.
Na tatania, lakini nisije nikaachika bure. Niwahakikishie tu kwamba ma Mr. Right watapata watu wao sahihi na wale mabinti pia watakutana na watu wao sahihi. Mimi nikishirikiana na MC Gara B, Lulu Diva pamoja na Mwijaku tutahakikisha mwaka huu tunasherehekea hata zile ndoa. Yaani zile ndoa ambazo zimetokea kwenye Mr. Right pale. Tutahakikisha kwamba sisi tunaenda kufanya UMC, si ndio Gara B?
Big time.
Tutatoa hata ofa, si unanielewa? So mimi nitakuwa sina mengi sana ya kuelezea, lakini kikubwa tu ni kwamba tukutane kwenye season 4 ya Mr. Right, na nina uhakika kabisa wewe ambaye unatufuatilia utaweza kumpata Mr. wako Right kupitia kipindi cha Mr. Right, Star Times, STV Bongo. Asanteni sana.